Tetesi zinaweza kuwa baadhi ya vilabu vingi ikiwemo klabu ya Kampasa ya Uturuki na klabu ya FC Zurich ya Uswizi huko, pia klabu ya PAOK ya Ugiriki na klabu ya AJ Auxerre ya Ufaransa, zote zimewasiliana na ajenti anayemsimamia mlinzi wa klabu ya Simba Che Malone Fondoh, ambapo ajenti wake anafahamika kama Sifeza Sports Management. Waliweza kumtafuta na kuweza kuulizia uwezekano wa kuweza kumpata mchezaji huyo Che Fondoh Malone, lakini klabu ya Simba hawana mpango kuweza kumuuza nyota huyo na wamekataa baadhi ya ofa ambazo ziliwekwa mezani na vilabu hivyo baadhi, ambapo waliweza kutuma ofa na klabu ya Simba waliweza kuachana nazo na kuzitupilia mbali kabisa, kwa sababu hawana mpango wa kuweza kuachana naye Che Fondoh Malone. Tukumbuka Che Fondoh Malone ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana ambao waliweza kutua katika klabu hii ya Simba na ujio wao kidogo ulikuwa wakati mzuri sana, ambapo wakati huo alipokuja kulikuwa na kidogo hali ilikuwa sio shwari kwa upande wa mabeki. Baadhi ya mabeki walikuwa wameondoka na pia mabeki walikuwepo, niseme yani upande wa mabeki kulikuwa hakupatikana mtu kama Che Fondoh Malone. Kwa hivyo basi alipofika kidogo mchango wake umeonekana na kazi ambayo amekuwa akiipiga, ama hakika amekuwa akifanya vizuri sana. Ukuta wa Yeriko ndio anaojiita. Basi Che Fondoh Malone pia nakumbuka ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamefanyikisha klabu ya Simba kusimama imara, hususan katika upande wa ulinzi, ambapo kazi walikuwa akifanya pamoja na Inonga Baka imekuwa ni moja kati ya kazi nzuri sana. Endapo kama akiondoka basi itakuwa ni shida sana kidogo kwa upande wa klabu ya Simba, na ndio maana hawana mpango wa kuweza kuachana naye Che Fondoh Malone. Kwa hivyo kwa sasa kinachoendelea ni kwamba management nzima inayomsimamia Che Fondoh Malone, Sifeza Sport Management, hao kwa sasa hivi ndio wenye mamlaka, ambapo wanajaribu kutafuta namna gani ambavyo wanaweza wakafanya, kwa sababu ofa hizo ni nyingi. Kumbuka mkataba wake wa Che Fondoh Malone bado haujaisha na klabu ya Simba, bado kuna kusalia takribani mwaka mmoja, ambapo pia mkataba wake kidogo unaweza ukajadiliwa. Na kumbuka katika kipengele cha mkataba wake pia kimeweza kuzungumzia kuhusiana na yeye kuweza kuongeza mwaka mwingine pia endapo mambo yakiwa vizuri. Kwa sasa hivi ameweza kuripotikea ofa kutoka huko ughaibuni, timu mbalimbali za huko Ugiriki zimeweza kumuhitaji Che Fondoh Malone, na klabu ya Simba kwa sasa hawana mpango wa kuweza kumuuza. Je, kitakachotokea ni nini? Kikubwa taendelea kukujuza mambo mengi kuhusiana na kinachoendelea, hususan mchezaji huyu Che Fondoh Malone ambaye kuondoka klabu ya Simba inaweka ugumu, lakini pesa, timu hizo zimeweka pesa na ofa nzuri.